Sasa naomba kwa kifupi sana nieleze malengo ya mpango na bajeti ya Wizara ya Fedha na Mipango kwa mwaka 2017-18. Naomba niyataje tu kwa sababu yanawiana na haya ambayo nimetoka kueleza kwa maana ya utekelezaji wa bajeti, mpango na bajeti wa Wizara ya Fedha. Kwa majukumu ambayo tutaendelea kusimamia katika mwaka ujao wa fedha ni kusimamia utekelezaji wa sera za uchumi jumla, kuratibu mipango ya maendeleo ya taifa, kuratibu mikakati ya kupunguza umaskini, kusimamia ukusanyaji wa mapato ya serikali ikiwemo mapato ya ndani, misaada na mikopo, uandaaji na usimamizi wa utekelezaji wa bajeti ya serikali, usimamizi na udhibiti wa matumizi ya fedha za umma, usimamizi wa malipo, usimamizi wa deni la taifa, usimamizi wa mifumo ya taarifa za kifedha, usimamizi wa mali za serikali, ununuzi wa umma, ukaguzi wa hesabu za serikali, usimamizi wa mashirika na taasisi za umma, lakini pia kuhakikisha kwamba tutaendelea kuboresha taarifa za wastaafu na kusimamia malipo ya pension zinazolipwa moja kwa moja na hazina. Lakini katika mwaka ujao wa fedha, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaendeleza jitihada za kudhibiti fedha haramu na ufadhili wa ugaidi, lakini pia kuhakikisha kwamba kazi ya Tume ya Pamoja ya Fedha inafanya kazi yake ipasavyo, lakini pia kuendeleza ubia kati ya serikali na sekta binafsi. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelezo hayo, ninaomba sasa nilieleze bunge lako tukufu kuhusu makadirio ya mapato, matumizi na maombi ya fedha kwa mwaka 2017-18. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2017-18 Wizara inakadiria kukusanya maduhuli kiasi cha shilingi bilioni 522.34 kutoka katika vyanzo mbalimbali ikiwa ni pamoja na mauzo ya nyaraka za zabuni, kodi ya pango, mauzo ya leseni za udalali, gawio, marejesho ya mikopo na michango kutoka katika taasisi na mashirika ya umma. Maombi ya fedha kwa mwaka 2017-18. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Fedha na Mipango imekadiria kutumia fedha kiasi cha shilingi bilioni 11,757.125 kwa mafungu yote 9. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 10,328.04 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 1,429.084 ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Matumizi ya kawaida yanajumuisha shilingi bilioni 87.996 kwa ajili ya mishahara na shilingi bilioni 778.612 kwa ajili ya matumizi mengineyo, yani other charges, na shilingi bilioni 9461.433 ni deni la taifa na huduma nyingine. Aidha, katika fedha za matumizi ya maendeleo ni shilingi bilioni 1382.976 ambazo ni fedha za ndani na shilingi bilioni 46.108 ni fedha za nje. Maombi ya fedha kwa fungu namba 50 ambayo ni Wizara ya Fedha na Mipango. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika fungu hili kwa mwaka 2017-18 Wizara inaomba kuidhinishiwa kiasi cha fedha kama ifuatavyo. Matumizi ya kawaida shilingi bilioni 55.04. Kati ya fedha hizo mishahara ni shilingi bilioni 8.08 na matumizi mengineyo shilingi bilioni 46.96. Upande wa miradi ya maendeleo tunaomba shilingi bilioni 11.57, ambapo kati ya hizo shilingi bilioni 3.5 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 8.07 ni fedha za nje. Fungu 21 hazina. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika fungu hili kwa mwaka ujao wa fedha Wizara inaomba kuidhinishiwa kiasi cha fedha kama ifuatavyo. Matumizi ya kawaida tunaomba shilingi bilioni 570.43. Kati ya fedha hizo mishahara ya fungu hili ni shilingi bilioni 40.64.
na matumizi mengineyo ni shilingi bilioni 529.79 ambazo ni kwa ajili ya matumizi ya idara, taasisi zilizo chini ya fungu hili pamoja na matumizi maalum. Kwa upande wa miradi ya maendeleo tunaomba idhini ya shilingi bilioni 1395.63 na kati ya fedha hizo fedha za ndani ni shilingi bilioni 1364, fedha za nje ni shilingi bilioni 31.63. Fungu 22, deni la taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika fungu hili kwa mwaka ujao wa fedha, Wizara inaomba kuidhinishiwa kiasi cha fedha matumizi ya kawaida shilingi bilioni 9472.12 na kati ya fedha hizo mishahara ni shilingi bilioni 10.69, matumizi mengineyo ambayo ni malipo ya madeni na michango ya mifuko ya hifadhi za jamii shilingi bilioni 9461.43. Fungu 23, Mhasibu Mkuu wa Serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika fungu hili mwaka 2017-18 Wizara inaomba kuidhinishiwa kiasi cha fedha kama ifuatavyo: matumizi ya kawaida shilingi bilioni 45.96 na kati ya fedha hizo mishahara shilingi bilioni 8.4, matumizi mengineyo shilingi bilioni 37.56. Miradi ya maendeleo shilingi bilioni 3.6 ambapo kati ya fedha hizo fedha za ndani ni shilingi bilioni 2 na fedha za nje shilingi bilioni 1.6. Fungu namba 7, Ofisi ya Msajili wa Hazina. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika fungu hili kwa mwaka 2017-18 Wizara inaomba kuidhinishiwa kiasi cha fedha kama ifuatavyo: matumizi ya kawaida shilingi bilioni 104.92 ambapo kati ya hizo mishahara ni shilingi bilioni 2.69 na matumizi mengineyo shilingi bilioni 102.23. Miradi ya maendeleo shilingi bilioni 2, kati ya fedha hizo fedha za ndani ni shilingi bilioni 1 na fedha za nje shilingi bilioni 1. Tume ya Pamoja ya Fedha, fungu namba 10. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika fungu hili katika mwaka 2017-18 Wizara inaomba kuidhinishiwa kiasi cha fedha kama ifuatavyo: matumizi ya kawaida shilingi bilioni 1.39, kati ya fedha hizo mishahara ni shilingi bilioni 0.43 na matumizi mengineyo shilingi bilioni 0.96. Fungu namba 13, kitengo cha kudhibiti fedha haramu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika fungu hili kwa mwaka 2017-18 Wizara inaomba kuidhinishiwa kiasi cha fedha matumizi ya kawaida shilingi bilioni 1.52. Fungu 45, Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika fungu hili kwa mwaka ujao wa fedha Wizara inaomba kuidhinishiwa kiasi cha fedha matumizi ya kawaida shilingi bilioni 61.83 ambapo kati ya hizo mishahara ni shilingi bilioni 17.31 na matumizi mengineyo shilingi bilioni 44.52. Kwa upande wa miradi ya maendeleo tunaomba idhini ya shilingi bilioni 11.8 ambapo kati ya hizo fedha za ndani ni shilingi bilioni 8 na fedha za nje ni shilingi bilioni 3.8. Fungu 66, Tume ya Mipango. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika fungu hili kwa mwaka ujao wa fedha Wizara inaomba kuidhinishiwa kiasi cha fedha matumizi ya kawaida shilingi bilioni 4.93 ambapo mishahara ni shilingi bilioni 1.6 na matumizi mengineyo shilingi bilioni 3.33. Kwa upande wa miradi ya maendeleo kwa fungu 66 tunaomba idhini ya bilioni 4.47 ambazo zote ni fedha za ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitumie fursa hii kuzishukuru nchi na mashirika mbalimbali ya kimataifa ambayo kwa namna moja au nyingine yamesaidia katika utekelezaji wa bajeti ya wizara. Aidha, napenda kuwashukuru sana wafanyakazi na wananchi wote ambao wameendelea kulipa kodi kwa hiari na pia kushiriki katika ujenzi wa taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho kabisa Napenda kuwashukuru waheshimiwa wabunge wote kwa kunisikiliza. Hotuba hii inapatikana katika tovuti ya Wizara ya Fedha www.mof.go.tz. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango. Asante sana.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.